Alewa. Yes sir, amesalewa.
Mogaka.
Eh?
Ni nini mbaya kwani?
Adi unajua saa hizi ni hiyo msimu sasa nasikia vizuri. Unajua walimtandika wakamwamba msalabani, akatandikwa akacharazo viranya, lakini sasa amebubuka kutoka kwa wakuvi.
Kaa.
Nikaeti wapi?
Kwani unataka kujua kichwa changu?
Baba na wewe akili unaniongeleza mbaya.
Sasa ukiniuliza ukae wapi na unaona kiti kiko pale, ulikuwa unatarajia nikujibu nini?
Eh. Sorry, sorry. Hey, leo inakaa una kazi mingi.
Mogaka, niko na mambo mengi ya kufanya hapo ofisini. Hata sijui ni kitu gani kimekuleta hapa.
Okay, sawa, wacha basi nikueleze kwa haraka haraka ndio at least uelewe. Kuna kasafari katogo kamenikamata kakuelekea waka usago.
Mogaka, wewe wakati mwingine wapenda mchezo. Sasa unasema mambo ya safari na leo unajua ni siku gani Easter, na tuko busy sana hapa kwa hoteli.
Eh.
Sasa ukianza mambo ya safari kutaendaje?
Nimepigiwa simu sasa, ningaona wacha nikuje. Nilipigiwa simu tu usiku ngaambiwa, sasa ngaona siwezi enda bila kuambia bosi yangu.
Kumekufa mtu?
Amebubuka tayari.
Kisii unaenda kufanya nini?
Si unajua ni Easter, kufufuka kwa Yesu.
Mimi najua vizuri sana leo ni Easter.
Sasa nikapigiwa simu ngaambiwa kanisa yetu church kuna vile tunaenda njia ya msalaba. Tunabeba msalaba, tumebeba, kuna wale wanaenda wakibeba, alafu kuna ule anaagikwa. Anaambwa kwa sababu vile itu ukumbusho wa Yesu. Yaani kuwakumbusha Wakristo tukumbuke vile aliteswa kwa sababu yetu na akatusamea. Sasa ni huo upendo ndio tunaenda. Sasa mimi ni mmoja wale wamechaguliwa wa kubeba msalaba, mama Kayai.
Sasa wewe unahusika wapi huko? Mogaka, wewe una balaa jamani. Sasa ni saa ngapi?
Kwa nini?
Wewe unaniambia unaenda mpaka Kisii. Ama hiyo kanisa yenyu inaitwa Kisii kwa hapa Nairobi?
Hapana, Nyanturago Kisii.
Ni gari gani itakufikisha in time?
Gari wapi? Ndege.
Wewe unaweza afford ndege kweli?
Hey, hey. Inasemekana wanaokotarao siku moja watakuheshimu. Kwa heshima watakusalimia, kwa heshima watakusalimia, kwa heshima. Si mimi, kanisa ndio imeungana inilipia. Ona hiyo kanisa sisi ndio tuliijenga. Tokatengeneza ilitumia milioni 11.
We?
Na tulichanga hiyo kanisa miaka 5. Na mimi ndio nimekuwa MC. Na nikalipwa shilingi 2,000, wakabakisha 700 wachai nilipa. Kwa hivyo mi watu wako na teni yangu. Sasa wakaniambia kucha Mogaka, tutakulipia ndege. Sasa waka nyumbani.
Sasa hiyo haina shida Mogaka. Mimi maneno ya kanisa, maneno ya msikitini, hizo ni vitu mimi sitaki kucheza nazo.
Yes. Ehe. All right.
Maanake ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakupatia ruhusa Mogaka.
Asante.
Leo na kesho.
Yes. Ah, very good.
Sikiliza, hata sijamaliza.
Okay, sorry, sorry.
Na leo uende ukasherehekee na njia nzuri Mogaka.
Yes.
Sio uende ukasherehekee na njia ambazo hazieleweki.
Ndio.
Tumeelewana?
Kabisa.
Na uwapatie salamu zangu na waambie nimewaambia Easter njema.
Ndio. Sasa Kiafrika wewe salimiana mikono mitupu hailambwi.
Kanisa si imekulipia kila kitu.
Mchungaji nitamwambia si
Msalimie tu, mwambie Mama Kayai amekusalimia.
Sawa basi wacha basi nikuombe mama Kayai. Nisika mkono.
Haya.
Wacha nikuombe. Tunakushukuru kwa sababu ya huyu mama Kayai. Angalia ako na pesa lakini hataki kutoa hata moja. Ni mtu umembariki na pesa lakini mkono gamu, mkono guru hataki kutoa. Bwana umsaidie hata wakati huu wote, akiwezekana apate bwana mzungu amuoe. Amen. Thank you.
Sasa hiyo ni maombi gani?
Sawa, asante, safari njema, asante.
Motobe. Motobe.
Eh?
Habari leo.
Mzuri.
Kwa nini anacheka cheka sura ifo? Iko shida gani? Ama iko shida gani unachekea?
Acha kwa usinikaribishie mkono yako tafadhali, hata sijui ilikuwa wapi. Sijafurahi.
Nini achafurahisha wewe Motobe? Mugucha gasi gwani hapa tunafurahisha watu sini gasi mugucha.
Bali yake no listen na sio kwa mbaya.
Ha.
Tafadhali na unijibu.
Ha.
Hapa sasa wanyama yote yanakuwa sawa, lakini kuna wanyama iko sawa kuliko wale wengine.
Motobe. Sikuelewi. Kwani ni mama ya bembe ama niko na mugia?
Ama umeona hao wengine tunafanya na gati kama kina mama Gaya Mutobe Jematunda amekuwa manyama.
Hapa sasa kuna wale ambaye ni vijakasi na kajakasi, wengine mbusi kuliko wale wengine.
Wewe vitu unaongelea mimi sichuga chagasi sichui mjukuti mimi hapana chua. Unanielewa? Mbuzi gani wewe anaongelea hapo? Umeona mbuzi hapa?
Mogaka na Jemasunde wao sasa ni special. Anapatiwa ruhusa anaenda kwa sherehe. Mimi Ole Matope anafanya kazi kwa sababu mimi ni fundamilia.
Mimi hapana bahati hawa labda nikuona bahati na mama Gayai.
Sasa wakaona mimi sasa naweza fanya kazi ya kila mtu kwa sababu Ole Matope. Wewe hujui kuna Easter.
Kumbe mimi anajua. Unafikiri simjui hiyo Esther wewe anaongelea si ni ile Esther analeta hapa mayai.
Kwa yake Easter hii sherehe tunakuwaka nao ya Wakristo. Leo ndio tunasherehekea kufufuka kwa Mwokozi.
Oho, hii nyinyi anaweka hapa ni kusudi mnasalaba hii na bala sifa na weka hapa juu.
Kwa hiyo sasa na ni sherehe ya maana sana, mnakuja kuleta mtu hapa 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 fanye kazi.
Wewe anataka kuenda nani tabakia hapa na Gasto Mgugucha tafanya aje?
Sasa nimekwambia hivi na unishike kwa taarifa yako mufti na mwafaka. Mimi sifanyi kazi ya mtu.
Motobe wewe tabaki hapa na piga hapa na mimi anasaa fugo mbele nasikia?
Ndio nakwambia sasa mimi niko jikoni. Kazi yangu inakuwaka jikoni. Na hiyo ndio kazi nimeandikiwa. Mkujaribu kuniambia oh sijui niende huko mbele niangalie kazi siendi.
Bata wani akana man. Bata ama manje dana. Motobe.
Nimesema sifanyi. Mimi niko hapa.
Gucha gucha bilis.
Nitakuja lakini sitaki na sitaki na sitaki. Mnanizoea sasa.
Motobe. Mimi nimekuelewa. Unajua si mzuri kufanya kazi ya mtu. Ndio maana Waswahili akasema mulalaye kuna ukimwamusha ni kulalaye nifunjika guu.
Alafu mara jua nakuwa ngamia.
Sasa thinking of that vile mimi atafanya aluwate yao machara ya yao ni Mutobe Mugoga na Chemutusunde allowance yao ya siku mimi anagata na wege ya wewe.
Mshahara yao.
Unaona ache?
Yo account yangu.
Nagata na wega gwago.
Mzuri. Ni ngapi una Mogaka unampeanga ngapi kwa siku?
Wacha mchezo.
Nguuliza nijue ndio nijue.
Wewe ile tabata extra juu ya pesa yako na yao.
Hiyo kama ni namna hiyo, hata we enda nyumbani mimi nitafanya kazi yako, mshahara yako nirushiwe.
Mutobe. Unaona unasonga sana. Chungo utaanguka kwa shimo, umesimama bahali mbaya.
Na kuuliza.
Chua maana cha mudosi yako. Gwefo chua the difference. Endelea na gati basi.
Yera.
Wacha mimi niendelee banda nyingine.
Umesema unaniwekea yao yote.
Yao yote tabata.
Yote. Itafika ngiri mbili.
Ndugu yangu pole, nimekuweka ni juu ya vitu zako nilikuwa nakuwekea.
Umewasili?
Nimewasili.
Ah, sambamba vizuri sana. Ah, umewekemo mnyama?
Mnyama? Mnyama? Mnyama gani?
Nyama, nyama.
Ah, sasa useme nyama, wewe umesema mnyama, mimi nashindwa kwani nilikuwa nafaa kuweka mbuzi hapa ndani ama ng'ombe. Ongeanga kitu inaeleweka. Nyama iko ndani.
Haya, maini?
Maini tena iko sawa. Kwanza nimekuwekea nyanya leo, nimekuwekea nyanya mop.
Ukali obusuma? Umeweka kiwango yake?
Ugali iko. Kwanza ni ya brown.
Good girl.
Thank you.
Yes. Kienyeji kienyeji mukimo.
Mukimo leo ile nimekutengelezea hata utaamini. Nimekoroga kabisa hata sasa hii ukichota ni soft na ni tamu.
Ah. Nice, nice, nice.
Thank you.
Omena, omena. Hapo sasa ndio wageni najua wataenjoy.
Wai, omena nimekukarangia mpaka nimekuongezea supu nimejaza utaenjoy.
Ma? Umeweka supu? Kwa nini unaweka omena yangu supu? Omena wageni wangu hawapendi supu, unataka omena ifufuke kwa maji? Kama umeweka omena.
Ah, wewe ngoja na hujui jokes.
Eh?
Ni jokes.
Umeweka, unajua mimi sipendi jokes kwa omena sana.
Pole.
Eh? Hapo kwa omena usilete jokes. Last but not least, Mboka.
Hakuna mboga nani? Si mboga huku niitisha mimi yote.
Nilipeana ota yangu na nikaweka hapa mpaka mboka ndani.
Ulipatia nani yote? Mimi sikuelewi.
Ota yangu nilipeana jana kwa Mogaka na nikamwambia weka mboka ndani.
Ndugu yangu, hebu uache kunipikia kelele. Unajua mimi kwanza lazima uelewe ya kwamba mimi ni last born. Sipikiwangi makelele vile unanipikia kelele hapa unaniongelesha vibaya. Utabidi unirespect ama na unipatie pesa zangu saa hizi ama hizi mzigo zako. Hakuna mali unapepa.
Oh, sasa pesa yangu pia ni last born, si ndio? Pesa yangu ile nilitoa kwa mfuko nikapeana ota pia ni last born. Eh?
Ukalipa nani pesa?
Nikalipa Mogaka. Si mnafanya kazi hapa?
We.
Eh? Ah, leta.
Ndugu yangu. Nitakusuaka my friend, kama hujawahi tandikwa na mwanamke itakuwa the first time leo nitakuonyesha maneno. Nipatie pesa zangu nikupatie mzigo yako. Sitaki jokes.
Come in.
Jambo sana Mama Kayai.
Jaka baba, habari yako?
Yes. Salama sana nashukuru.
Kwani umepotea njia?
Ah, kupotea njia tena Mama Kayai.
Si ungeenda kule hotelini, mbona umekuja pande hii?
Ah, ah. Sasa Mama Kayai, ile jambo imeleta mimi si mambo sana sana ya pale mbele kwa hotel. Nilikuwa nataka kuona wewe kama the chief managerial position.
We mimi nakujua. Kama ni habari ya chakula hauna pesa, mimi nitakusimamia tu ukopeshwe. Haina maneno.
Leo Mama Kayai si habari ya kukula sana. Nimekuja na habari mzuri. Unajua nilipata kazi ingine tena kwa kampuni fulani na nikasema kama hii vitu ni vitu mzuri namna hii, kwa nini mimi nisishare na marafiki yangu tusaidiane? Sio ni mambo sawa sawa. Kampuni inatengeneza na installment ya vitu inaitwa AC, air conditioner. Sasa hii air conditioner unajua unakuja naweka mali kama kwa hiyo ofisi yako, naweka mali kama hapa hivi mzuri. Sasa wewe wakati wewe iko hapo unafanya kazi yako unasikia tu hewa, upepo mwanana napumua tu vizuri tu yani. Sasa nilikuwa nataka kama unaweza chukua hii kitu uweke kwa hotel, hata kwa ofisi ukitaka ni sawa tu.
We unachekesha.
Aje.
Hii hoteli yangu unaona ni ndogo sana. Sasa hata nafasi ya kuweka hiyo itapatikana wapi?
Sasa hiyo ndio mzuri Mama Kayai. Unaona pale kwa hotel sasa ili wakati watu nakula, unaona watu najasa na najasa najasa watu, joto ni mingi. Sasa ukiweka hii kitu naita AC hii, unapata watu nakula upepo mzuri, watu nafananisha tu na 5 star hotel.
Okay, wazo lako si libaya. Ni lizuri, lakini kwa sasa sioni kama niko tayari.
Oh.
Na kama nitakuwa tayari, labda ukaniwekee kwangu nyumbani.
Hata nyumbani iko sawa. Kwanza ukiweka nyumbani iko mambo iko fresh kabisa. Sasa unasema tuweke hii nyumbani leo jioni ama kesho?
Sasa utaikaje leo jioni na wewe? Si umeniambia tu hii story saa hii na sina pesa. Ama mtaniwekea bure?
Si pesa mingi Mama Kayai.
Ni pesa ngapi?
Hii kitu ni pesa kidogo. Unajua ile watu ya kawaida, watu tu rejareja tumekutana naye, huwa tunafanyia na 30,000. Lakini sasa unajua wewe ni mama, nimejua miaka mingi wewe nakula kwako, tumesaidiana. Sasa ninaweza kufanyia na 29.
Jaka baba, 29 na 30 ina tofauti gani?
Mama Kayai, hiyo moja naweza nunua unga.
Hapana, mimi siko ready.
Si mingi. Unaweza lipa hata mara mbili.
Nikijipanga nitakupigia simu.
Oh, sawa. Oh. Na Mama Kayai, hii wakati nakuja hapa, si nimeona kama ile jamaa yako imelala pale chini kwa mtaro.
Nani huyo?
Hii Jakisi, hii jamaa yako nafanya kazi hapa kwa hotel Jakisi, hii Mogaka.
Si Mogaka.
Mimi najua Mogaka, nimeona yeye amelala chini kwa mtaro.
Sikiliza nikuambie. Leo si unajua ni sherehe ya Easter na watu wanasherehekea. Mogaka alikuja hapa asubuhi na mapema. Akaniambia, "Madhe, mimi naomba ruhusa. Naenda zangu Kisii." Amechaguliwa kwa kanisa yao, yeye ndio atabeba nini? Atabeba msalaba. Na mimi unajua maneno ya kanisa ama maneno na msikiti huwa sitaki kucheza nayo.
Mimi nikampatia Mogaka ruhusa na nikamuuliza Mogaka, saa hii ni saa ngapi? Ni gari gani utapata ya kukufikisha Kisii na kabla hiyo time? Akaniambia naenda na ndege. Na kweli si ndege, si dakika chache tu.
Ni sawa tu, pengine niliona vibaya, lakini najua Mogaka mzuri. Si Mogaka anavaa hii shati ya yellow na nini hii ya pia na hade hii.
Labda ni mtu anafanana na Mogaka.
Aisulu.
Yeah.
Sasa mimi naenda Mama Kayai.
Ni sawa.
Tutaonana.
Tutaonana.
Haya. Na Mama Kayai, unaweza kuwa na 50 bob.
50 bob ni ya nini?
Bus fare Mama Kayai.
Wewe Jakababa, nakupatia kwa sababu haujazoea kuniomba na si kawaida yako.
Si kawaida.
Lakini usizoee.
Sitazoea.
Haya. Kwa hiyo 200 itakusaidia.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Asante.
Asante pia.
Sasa kunywa chai kwa hotel pia.
Sasa sio 200 tutanunua nao chai.
Asante Mama Kayai.
Haya.
Haya.
Sawa.
Wacha kunichezea. Wageni wakuwa wanangoja chakula nyumbani, alafu unakuja hapa wewe usikatalie chakula yangu.
Wewe, usijaribu kuniletea mchezo kwa kazi yangu.
Na mimi hutaniletea mchezo kwa sababu mimi wageni wanangoja nyumbani na wanangoja chakula yangu. Na mimi nilipeana order na nikapeana order mzuri sana.
Wekelea hiki. Na mimi nataka umelipia nani? Nipatie pesa zangu. Sitaki mchezo.
Wewe uliza Mogaka.
Mogaka gani? Nimekwambia stori za Mogaka tuachane na wewe. Nataka unipatie pesa zangu. Ama kama Nitapiga nduru.
Madam, wachana mimi.
Vile unaendelea hapa napiga nduru saa hii na watu wanakuja Wacha nipige nduru kwa sababu unaona vile unaendelea unanichezea.
Unataka kupiga nduru kwa chakula yangu?
Chakula yako gani?
Chakula. Chakula.
Chakula yako gani? Kama vile wewe. We, utanipea pesa zangu ama utanipea?
Yote.
Utanipea pesa zangu ama utanipea?
Nini inaendelea dada?
Nini inaendelea wapi? Si unaona ni huyu mtu?
Amefanya nini?
Amekataa kunipatia pesa zangu bwana, anafikiria ati anaweza beba chakula zangu bure. Mimi.
Usijali, ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa watu.
Mimi wachana.
Nani?
Ebu mwachilie, mwachilie, mwachilie.
We.
Ebu mwachilie.
Ndugu.
Okay, shida ni nini?
Ni huyu mtu anakataa kulipa. Mimi kwani mtu anaweza chukua pesa zangu ati anasema amepatia Mogaka. Ulipatia Mogaka pesa za ngapi? Nipatie pesa zangu utakutandika nani?
Okay, tulia, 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 tulia my sister. Ni wakati wa Pasaka. Ni wakati wa watu kusameheana. Ni wakati wa watu wa kujua vizuri ya kwamba imefika wakati walio na shida waweze kufanya nini? Kusaidiwa. Walio wagonjwa waweze kuombewa wakapona. Na kwa sababu ni wakati wa Easter, turudi chini. Shida ni nini?
Shida nimekuelezea, hizi mambo zenye unaniambia mimi sielewi zozote. Saa hii shida yangu ni moja. My money. Unipatie pesa zangu uchukue chakula zako.
Hizi vitu nilishalipia na nikapeana order na nikalipa Mogaka.
Okay, tulia, tulia.
Mimi sitaki mambo mingi, nataka kupatiwa pesa zangu. Sitaki kujua mambo mingi.
Kwani pesa yake ni ngapi?
Deni yake ni 1500.
1500.
Wewe unaweza achia mtu hiyo pesa?
Hizo pesa nitakulipa. Na wewe hizo pesa nitakulipia. Na ujue kama umefanya makosa, malipo ni hapa hapa duniani. Sawa sawa?
Malipo ni hapa hapa duniani na mimi nilishalipa.
Ngoja, ngoja.
Na sasa wewe unalipia mtu pesa zenyewe hata uelewi.
Usijali. Biblia inasema ya kwamba walio na shida na walio na madeni watalipiwa. Ilikuwa 1500. Si ndio hiyo sasa?
Umemlipia deni?
Si deni yake imeisha? Si deni yake imeisha sasa? Kuna kitu kingine unaweza kumuitisha?
Sasa kwa nini unalipia mtu deni ya makosa yake?
Usijali. Hivyo ndivyo mwana wa Mungu anasema ya kwamba shida zako, mashida zangu zitakuwa shida zangu. Sasa endelea. Endelea na safari.
Na wewe usizoee nani?
Mama Kayai! Mama Kayai! Mama Kayai, toka! Toka Mama Kayai, kwisha sisi. Aki rest in peace imetukuta.
Ni nini?
Ai, Mama Kayai. Mama Kayai, one down, next to go.
Sasa wewe unamaanisha nini?
Mama Kayai, aki kwisha sisi.
Kwisha ni nini?
Wacha nikuambie, mahali mimi nimeona leo, mahali mimi nimepita, nakwambia one, mtu mmoja yetu kwisha.
Unajaribu kuongea nini? Mbona mimi hata sikuelewi?
Mimi nilikuwa nampenda mama. Mama sikiza. Kiswahili nasema, akufaa kwa tiki tugange yajayo. Mami, wacha nikuambie, mahali nimeona Mogaka hapa hivi, kwa mtaro. Mogaka ameisha.
Wewe bahali yake wacha mchezo. Mogaka alitoka leo asubuhi kuelekea Kisii. Hii mambo ya kufa umetoa wapi?
Mogaka ile moja yetu amekufa, hayuko.
Hali yeye analala utashangaa.
Mogaka kwani asharudi kutoka Kisii? Si alienda Kisii leo?
Wapi Kisii? Mama Kayai, Mogaka yuko na sisi. Mimi sijui kama ni amejiangusha. Mimi sijui kama ni ile ya hitarana amefanyiwa Mama Kayai. Mimi sijui.
Una hakika kabisa ni Mogaka umeona?
Mimi najua Mogaka, mimi naweza kudanganya.
Bahali yake.
Mimi hata nimegusagusa yeye hivi, nimejaribu kubembeleza Mugoga amuga, Mugoga amuga ya mugi.
Wapi?
Hapa hivi kwa mtaro.
Hebu twende, twende.
Kucha, kucha mami.
Twende, twende, twende na wewe, twende, twende, twende.
Kucha jioni. Kucha. Kucha muone.
Na wewe pastor, hizi pesa zinakuchomanga tu sana.
My brother, Roma,
Unachukua hizi pesa zinakuchoma mfuko sana. Unajua mimi nimepeana order na nikalipa, na mtu anataka tu unatoa pesa nyingine unaongeza tena mtu.
my brother, sio pesa hainiumi.
Ha?
Ninaelewa.
Nyinyi ndio wale mnaongeza wizi kwa hii. Ha?
Hata mimi nimetafuta pesa kama vile umetafuta kwa jasho yako, lakini ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa Easter, ni wakati wa kusameheana.
Ha?
Ili tumalize hii mgogoro yote, ni lazima tungelipa huyo mtu deni yake. Ni lazima tungefanya hivyo ili awe huru, uwe huru. Ni lazima tusameheane my brother.
Yangu haichaenda hivyo, Mogaka lazima atalipa. Atalipa.
Atalipa, lakini ujue ni wakati wa kusameheana, ni wakati wa Easter, ni wakati wa kujali mwenzako. Hata we najua hakukuna vile unaweza kosa mtu ambaye uko na deni yake. Huwezi ukasikia vibaya kama atakusamehea. Hivyo hivyo ambavyo nimefanya, hata wewe endelea kufanya hivyo.
Haizuru. Lakini ajue tu kwamba nikipatana na yeye ile siku nitapatana na yeye, atajua mimi ni nani.
Usiende kwa hasira my brother, enda ukihubiri habari njema wakati huu wa Pasaka ya Easter, ili aliye na deni asaidie mwenzake, aliyekosea asamehe mwenzake, na ili tuweze kuishi vizuri katika hii sikukuu ya Easter.
Mami tuende. Ndio hii hapa. Hapa tumefika, ndio hii hapa juu. Kucha. Umechoka, kucha, jikaze mami, jikaze. Jikaze. Tumefika kucha. Ndio hii hapa, angalia.
Yeah.
Ndio hii.
Haya.
Sinaona. Hayuko. Hayuko.
We
Hakuna.
hajakufa huyu bahali yake, umuoni vile ajinyosha. Mogaka. We Mogaka.
Niko na akakufa siku ya ine akafufuka. Sasa najua niko kaburini na kuna
Wewe kwa kaburi.
hiyo ni shetani inajifananisha sauti ya mama Kayai, na hiyo ingine ni shetani ya mwanaume, sijui ni gani.
Mimi nilikuwa nadhani amekufa.
Wewe hebu inuka. Bahali yake.
Eh?
Huyu mimi ndamuweza.
Wacha nigusaidie.
Wewe, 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 wewe. Aye wewe. Bahali yake huyu mtu atakuumiza bwana.
Mama sasa hii ni tabu chache ndofu umeniangukia.
Hebu muondokee mwenzako.
Mamuga wariakhe.
Ondoka. Ondoka.
Kuna
Wewe, wewe ataniumiza huyu mtu.
ameshaiwa.
Wewe nakuuliza. Hii ndio Easter ulikuwa umeenda kusherehekea? Nani alikwambia Easter ni kukunywa pombe? Hebu toka twende, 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 twende.
Nyamaza, nyamaza.
Bahali yake.
Ameshaiwa.
Mama, sukuma yeye nyuma.
Bahali yake.
Ameshaiwa.
Amezaliwa. Mimi ni mmoja wale wamechaguliwa wa kubeba msalaba, Mama Kayai.
Nimesema sifanyi. Mimi niko hapa.
Mulalaye guna ugimwamucha ni gulalaye nifunjika guu.
Mogaka lazima atalipa. Atalipa.
Atalipa, lakini ujue ni wakati wa kusameheana, ni wakati wa Easter, ni wakati wa kujali mwenzako.
Hey, hey. Inasemekana wanaokudharau siku moja watakuheshimu. Kwa heshima watakusalimia, kwa heshima watakusalimia, kwa heshima.
Come in.
Jambo sana Mama Kayai.
Jakababa.
Yes.
Habari yako?
Salama sana, nashukuru.
Kwani umepotea njia?
Kupotea njia tena Mama Kayai?
Si ungeenda kule hotelini, mbona umekuja pande hii?
Sasa Mama Kayai, ile jambo imeleta mimi si mambo sana sana ya pale mbele kwa hotel. Nilikuwa nataka kuona wewe kama the chief managerial position.
We, mimi nakujua. Kama ni habari ya chakula, hauna pesa, mimi nitakusimamia tu ukopeshwe. Haina maneno.
Leo Mama Kayai si habari ya kukula sana. Nimekuja na habari mzuri. Unajua nilipata kazi ingine tena kwa kampuni fulani na nikasema kama hii vitu ni vitu mzuri namna hii, kwa nini mimi nisishare na marafiki yangu tusaidiane? Sio ni mambo sawa sawa? Kampuni inatengeneza na installment ya vitu inaitwa AC. Air conditioner. Sasa hii air conditioner, unajua unakuja naweka mahali kama kwa hiyo ofisi yako, naweka mahali kama hapa hivi mzuri. Sasa wewe wakati wewe iko hapo unafanya kazi yako, unasikia tu hewa, upepo mwanana, napumua tu vizuri tu yani. Sasa nilikuwa nataka kama unaweza chukua hii kitu uweke kwa hotel. Hata kwa ofisi ukitaka ni sawa tu.
Wewe unachekesha.
Aje?
Hii hoteli yangu unaona ni ndogo sana. Sasa hata nafasi ya kuweka hiyo itapatikana wapi?
Sasa hiyo ndio mzuri Mama Kayai. Unaona pale kwa hotel sasa ili wakati watu nakula, unaona watu najazana, najaza watu, joto ni mingi. Sasa ukiweka hii kitu naita AC hii, unapata watu nakula upepo mzuri, watu nafananisha tu na five star hotel.
Okay, wazo lako si libaya. Ni lizuri, lakini kwa sasa sioni kama niko tayari.
Oh.
Na kama nitakuwa tayari, labda ukaniwekee kwangu nyumbani.
Hata nyumbani iko sawa. Kwanza ukiweka nyumbani iko mambo iko fresh kabisa. Sasa unasema tuweke hii nyumbani leo jioni ama kesho?
Sasa utaekaje leo jioni na wewe? Si umeniambia tu hii story saa hii na sina pesa. Ama mtaniwekea bure?
Si pesa mingi Mama Kayai.
Ni pesa ngapi?
Hii kitu ni pesa kidogo. Unajua ile watu ya kawaida, watu tu rejareja tumekutana naye, huwa tunafanyia na 30,000. Lakini sasa unajua wewe ni mama, nimejua miaka mingi, wewe nakula kwako, tumesaidiana. Sasa ninaweza kufanyia na 29.
Jakababa, 29 na 30 ina tofauti gani?
Mama Kayai, hiyo moja naweza nunua unga.
Hapana, mi siko ready.
Si mingi. Unaweza lipa hata mara mbili.
Nikijipanga nitakupigia simu.
Oh, sawa. Oh. Na Mama Kayai, hii wakati nakuja hapa, si nimeona kama ile jamaa yako imelala pale chini kwa mtaro.
Nani huyo?
Hii Jakisi, hii jamaa yako anafanya kazi hapa kwa hotel, Jakisi, hii Mogaka.
Si Mogaka.
Mimi najua Mogaka, nimeona yeye amelala chini kwa mtaro.
Sikiliza nikuambie. Leo si unajua ni sherehe ya Easter. Na watu wanasherehekea. Mogaka alikuja hapa asubuhi na mapema. Akaniambia, "Madhe, mimi naomba ruhusa. Naenda zangu Kisii." Amechaguliwa kwa kanisa yao, yeye ndio atabeba nini? Atabeba msalaba. Na mimi unajua maneno ya kanisa ama maneno na msikiti huwa sitaki kucheza nayo. Mimi nikampatia Mogaka ruhusa. Na nikamuuliza, "Mogaka, saa hii ni saa ngapi? Ni gari gani utapata ya kukufikisha Kisii na kabla hiyo time?" Akaniambia naenda na ndege. Na kweli si ndege, si ni dakika chache tu.
Ni sawa tu, pengine niliona vibaya, lakini najua Mogaka mzuri. Si Mogaka anavaa hii shati ya yellow na nini hii ya PL na hade hii.
Labda ni mtu anafanana na Mogaka.
Aisulu.
Yeah.
Sasa mi naenda Mama Kayai.
Ni sawa.
Tutaonana.
Tutaonana.
Haya. Na Mama Kayai, unaweza kuwa na 50 bob.
50 bob ni ya nini?
Bus fare, Mama Kayai.
Wewe Jakababa, nakupatia kwa sababu haujazoea kuniomba na si kawaida yako.
Sijazoea. Si kawaida.
Lakini usizoee.
Sitazoea.
Haya. Kwa hiyo 200 itakusaidia.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Asante.
Asante pia.
Naweza kunywa chai kwa hotel pia.
Sasa sio 200 tutanunua nao chai?
Oh, asante Mama Kayai.
Haya.
Haya.
Sawa.
Wacha kunichezea. Wageni wakuwa wanangoja chakula nyumbani, alafu unakuja hapa wewe usikatalie chakula yangu.
Wewe, usijaribu kuniletea mchezo kwa kazi yangu.
Na mimi hutaniletea mchezo kwa sababu mimi wageni wanangoja nyumbani na wanangoja chakula yangu.
Na mimi
Na mimi nilipeana order na nikapeana order mzuri sana.
wekelea hii kitu. Na mimi nataka umelipia nani, nipatie pesa zangu. Sitaki mchezo.
Twende ulize Mogaka. Eh?
Mogaka gani? Nimekwambia stori za Mogaka tuachane na wewe. Nataka unipatie pesa zangu ama kama nitapiga nduru.
Madam, wachana mimi. Eh?
Vile unaendelea hapa napiga nduru saa hii na watu watakuja Wacha nipige nduru kwa sababu unaona vile unaendelea unanichezea.
Unataka kupika nduru kwa chakula yangu? Eh?
Chakula yako gani?
Chakula yangu.
Bali yote wa mama okoka, Kalvari yote.
Chakula yako gani? Kama vile wewe. We, utanipea pesa zangu ama utanipea? Utanipea pesa zangu ama utanipea?
Nini endelea dada?
Nini inaendelea wapi? Si unaona ni huyu mtu.
Amefanya nini?
Amekataa kunipatia pesa zangu bwana, anafikiria ati anaweza beba chakula zangu bure. Mimi.
Usijali, ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa watu.
Mimi wachana na
Nani?
Ebu mwachilie, mwachilie, mwachilie.
We. We.
Ebu mwachilie.
ndugu.
Okay, shida ni nini?
Ni huyu mtu anakataa kulipa. Mimi kwani mtu anaweza chukua pesa zangu ati anasema amepatia Mogaka. Ulipatia Mogaka pesa za ngapi? Nipatie pesa zangu utakutandika nani?
Okay, tulia, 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 tulia my sister.
Eh?
Ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa watu kusameheana, ni wakati wa watu wa kujua vizuri ya kwamba imefika wakati walio na shida waweze kufanya nini? Kusaidiwa, walio wagonjwa waweze kuombewa wakapona. Na kwa sababu ni wakati wa Easter, turudi chini. Shida ni nini?
Shida nimekuelezea hizi mambo zenye unaniambia mimi sielewi zozote. Saa hii shida yangu ni moja. My money. Unipatie pesa zangu uchukue chakula zako. Vitu zingine.
Hizi vitu nilishalipia na nikapeana order na nikalipa Mogaka.
Okay, tulia, tulia.
Mimi sitaki mambo mingi, nataka kupatiwa pesa zangu.
Pesa, kwani pesa yake ni ngapi?
Sitaki kujua mambo mingi. Deni yake ni 1500.
1500.
Wewe unaweza achia mtu hiyo pesa?
Hizo pesa nitakulipa. Na wewe hizo pesa nitakulipia. Na ujue kama umefanya makosa, malipo ni hapa hapa duniani. Sawa sawa?
Malipo ni hapa hapa duniani na mimi nilishalipa.
Ngoja ngoja.
Na sasa wewe unalipia mtu pesa zenyewe hata uelewi.
Usijali. Biblia inasema ya kwamba walio na shida na walio na madeni watalipiwa. Ilikuwa 1500. Si ndio hiyo sasa?
Umemlipia teni.
Si deni yake imeisha? Si deni yake imeisha sasa? Kuna kitu kingine unaweza kumuitisha?
Teni ya. Sasa kwa nini unalipia mtu teni ya makosa yake?
Usijali. Hivyo ndivyo mwana wa Mungu anasema ya kwamba shida zako, mashida zangu zitakuwa shida zangu. Sasa endelea, endelea na safari.
Na wewe usizoee nani?
Mama Kayai! Mama Kayai! Mama Kayai, toka! Toka Mama Kayai, kusha sisi. Aki rest in peace imetukuta.
Ni nini?
Ay, Mama Kayai. Mama Kayai, one down next to go.
Sasa wewe unamaanisha nini?
Mama Kayai, haki kwisha sisi.
Kwisha ni nini?
Wacha nikuambie, mahali mimi nimeona leo, mahali mimi nimepita, nakwambia one mtu mmoja yetu kwisha.
Unajaribu kuongea nini? Mbona mimi hata sikuelewi?
Mimi nilikuwa nampenda mama. Mama sikiza, Kiswahili nasema akufaa kwa tiki tugange ya chayo. Mami, wacha nikuambie, mahali nimeona Mogaka hapa hivi kwa mtaro, Mogaka ameisha.
Wewe bali yake wacha mchezo. Mogaka alitoka leo asubuhi kuelekea Kisii. Hii mambo ya kufa umetoa wapi?
Mogaka ile moja yetu amekufa, yuko mahali yeye analala, utashangaa.
Mogaka kwani asharudi kutoka Kisii? Si alienda Kisii leo?
Wapi Kisii? Mama Kayai, Mogaka yuko na sisi. Mimi sijui kama ni amejiangusha. Mimi sijui kama ni ile ya hitarana amefanyiwa Mama Kayai. Mimi sijui.
Una hakika kabisa ni Mogaka umeona?
Mimi najua Mogaka, mami naweza kudanganya.
Bahali yake.
Mimi hata nimegusagusa yeye hivi, nimejaribu kubembeleza Mogaka amuga, Mogaka amuga ya mugi.
Wapi?
Hapa hivi kwa mtaro.
Hebu twende, twende.
Gucha, gucha mami.
Twende, twende, twende na wewe, twende, twende, twende.
Gucha jioni. Gucha. Gucha muone.
Na wewe pastor, Hizi pesa zinakuchomanga tu sana.
My brother,
Unachukua hizi pesa zinakuchoma mfuko sana. Unajua mimi nimepeana oda na nikalipa, na mtu anataka tu unatoa pesa nyingine unaongeza tena mtu.
My brother, sio pesa hainiumi. Ninaelewa.
Nyinyi ndio wale mnaongeza wizi kwa hii.
Hata mimi nimetafuta pesa kama vile umetafuta kwa jasho yako. Lakini ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa Easter, ni wakati wa kusameheana. Ili tumalize hii mgogoro yote, ni lazima tungelipa huyo mtu deni yake. Ni lazima tungefanya hivyo ili awe huru, uwe huru. Ni lazima tusameheane, my brother.
Yangu haichaenda hivyo. Mogaka lazima atalipa. Atalipa.
Atalipa, lakini ujue ni wakati wa kusameheana, ni wakati wa Easter, ni wakati wa kujali mwenzako. Hata we najua hakukuna vile unaweza kosa mtu ambaye uko na deni yake. Huwezi ukasikia vibaya kama atakusamehea. Hivyo hivyo ambavyo nimefanya, hata wewe endelea kufanya hivyo.
Haizuru. Lakini ajue tu kwamba nikipatana na yeye ile siku nitapatana na yeye, atajua mimi ni nani.
Usiende kwa hasira, my brother, enda ukihubiri habari njema wakati huu wa Pasaka ya Easter, ili aliye na deni asaidie mwenzake, aliyekosea asamehe mwenzake, na ili tuweze kuishi vizuri katika hii sikukuu ya Easter.
Mami, tuende. Ndio hii hapa. Hapa tumefika, ndio hii hapa juu. Kucha. Umechoka, kucha, jikaze mami, jikaze. Jikaze. Tumefika, kucha. Ndio hii hapa, angalia.
Yeah.
Ndio hii.
Haya.
Sinaona. Hayuko. Hayuko.
We
Hakuna.
hajakufa huyu bahali yake, umuoni vile ajinyosha. Mogaka. We Mogaka.
Niko na akakufa siku ya nne akafufuka. Sasa najua niko kaburini na kuna
Wewe kwa kaburini.
Hiyo ni shetani inajifananisha sauti ya mama Kayai.
Mimi nilikuwa nadhani amekufa.
Na hiyo ingine ni shetani ya mwanaume, sijui ni gani.
Wewe hebu inuka. Bahali yake. Huyu mimi ndamweza.
Wacha nigusaidie.
Wewe. Aye wewe. Bahali yake huyu mtu atakuumiza bwana.
Sasa hii nitamucha aje ndofu umeniangukia.
Hebu muondokee mwenzako.
Mamunga wariake.
Ondoka. Ondoka.
Kuna.
Wewe ataniumiza huyu mtu.
Ameshaiwa.
Wewe nakuuliza. Hii ndio Easter ulikuwa umeenda kusherehekea? Nani alikwambia Easter ni kukunywa pombe? Hebu toka twende, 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 twende.
Nyamaza, nyamaza.
Bahali yake.
Ameshaiwa.
Mama, sukuma yeye nyuma.
Bahali yake.